Jeshi la polisi mkoani Pwani linamshikilia askari wa jeshi la wananchi MT 82994 CPL Daniel Mirumbe Marwa mwenye umri wa miaka 43, Mkuria wa kikosi 92 KJ kwa kosa la mauaji ya mkewe aliyeitwa Joyce Ismail mwenye umri wa miaka 35, Mkuria pia na ni mwalimu wa shule ya msingi Ruvu Darajani eneo la kata ya Janga Mlandizi mkoani Pwani. Taarifa zaidi na Mariam Songoro.
Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi mwandamizi Wankyo Nyegesi amekiri kupokea kwa taarifa hiyo na hapa anaelezea zaidi.
Tarehe 4 mwezi wa 12 majira saa za usiku katika eneo la Mlandizi, askari mmoja wa jeshi la wananchi Tanzania kikosi cha 92 KJ aitwaye MT 82994 Koplo Daniel Mirumbe Warioba alimuua mke wake kwa kumchomachoma sehemu mbalimbali za mwili. Mwanamke aliyeuawa anaitwa Joyce Ismaili, huyu ni miaka 35, Mkuria, mwalimu wa shule ya msingi Ruvu Darajani. Baada ya mauaji hayo, mtuhumiwa ambaye nimemtaja hapo Bwana Daniel Mirumbe Warioba alijaribu kunywa kitu kinachodhaniwa kwamba ni sumu kwa lengo la kujiua, lakini bahati nzuri jeshi la polisi limemkamata, na hivyo ninavyoongea na nyinyi anaendelea kutibiwa katika hospitali ya taifa ya Tumbi akiwa chini ya ulinzi mkali wa jeshi la polisi.
Azam TV imefika eneo la tukio ambapo ni nyumbani kwa marehemu na kuzungumza na Josia Marwa ambaye ni kaka wa mtuhumiwa wa mauaji hayo. Lengo ni kutaka kujua kama alishawahi pata taarifa za magomvi kutoka kwa mdogo wake.
Kweli sisi hatukuwahi kujua kama kwamba kuna tatizo lolote lililopo, na walikuwa ni watu ambao tulikuwa tunaamini wanaishi kwa amani na utulivu. Sasa hili jambo limetokea, hata sisi limetushtua.
Baadhi ya majirani nao wanaonyesha kusikitishwa na tukio hili na pia hawajawahi kusikia kama kulikuwa na tatizo kwa jirani.